Niambie ni Benzema mtupu kwako unapomtazama. Leo ameingia kambani mara mbili. Ni mchezaji wa namna gani?
2021 niliweka wazi hisia zangu na imani zangu kwa Clement Mzize. Nilionekana mtu wa ajabu sana kwa sababu hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu kama mwenye mali yake anaamini hiko kitu sio sahihi, alafu wewe unalazimisha kwamba hiko kitu ni sahihi. Nilizungumza kwamba mimi naona ana vitu vingi na mchezo wake, mtindo wake wa uchezaji, namuona Karim Benzema. Watu wengi hawakuni, yani sikueleweka.
Mbona hawakuamini?
Yeah, lakini mimi niliamini hivyo kwa sababu mwaka 2008, 2009 nilimshuhudia Karim Benzema akiwa Lyon ya Ufaransa. Ilikuwa ni mchezaji ambaye anapata nafasi nyingi sana, ana mikimbio mizuri sana, anacheza kwa kujituma sana, work rate yake ni kubwa sana eneo la ushambuliaji, lakini ilikuwa ni changamoto kupata magoli kwa Lyon, lakini Real Madrid waliweza kumwamini na kumpa mkataba. Real Madrid ni mabingwa mara zote wa klabu bingwa barani Ulaya, of course ndio klabu bora ya karne, umeelewa vizuri eh? Na wakati huo Real Madrid wanamchukua Karim Benzema. Wakati huo Karim Benzema anatakiwa na Alex Ferguson. Wakati huo mabingwa wa Ulaya UEFA Champions League 2008 ya kina Cristiano Ronaldo, Tevez, Giggs, Paul Scholes, Wayne Rooney na wengineo, kina Luis Nani na wengineo, umeelewa eh? Lakini alikataa, aliopt kwenda Real Madrid na kuanza vizuri Real Madrid, lakini walimvumilia na baadaye ni moja kati ya wachezaji ambaye alicheza na wachezaji wakubwa kama Cristiano Ronaldo, Gareth Bale, umeelewa vizuri eh? Lakini alikuwa anacheza eneo la ushambuliaji la kati, lakini yeye ndo anachezesha wenzie ambao wanatokea wide. Ilikuwa BBC, si ndio? Kwa maana ya Benzema, Bale pamoja na Cristiano, na aliipatisha mafanikio Real Madrid, na walivyoondoka Cristiano na Bale, baadaye alienda kuchukua Ballon d'Or, umeelewa? Lakini watu wengi walikuwa wamuelewe, wanamuelewa Cristiano na Gareth Bale. So kwangu mimi niliamini, nilikuwa naiona hiyo potential ya mtu kama Mzize. Ni mchezaji ambaye ana mikimbio sahihi eneo la kati, eneo la pembeni, anaweza kuhesitate, anafanya turn, anaweza kushuti nje ya box. Ameonesha hapo exceptional. Kuna wachezaji wangapi wa kimataifa ambao ni tegemeo kwenye Yanga, lakini yeye ameweza kuamua mchezo kwa sababu ile comeback ndio imewafanya Yanga warejee kwenye mchezo. So kwangu mimi nililiona la Mzize la muda mrefu, miaka 3 nyuma, na mashabiki wa Yanga ndio walikuwa wakinizomea, walikuwa hawaamini hilo. Leo hii tunaambiwa kuna maofa mengi tu Uarabuni. Leo hii akikaa nje watu wanaamini anatakiwa acheze ndani. Amewagharimu nini Yanga? Mchezaji ametoka timu B. So kwangu mimi naamini Clement Mzize ni Benzema wa Tanzania. Utanielewa, ipo siku.